Historically, serikali zote ambazo zimeundwa duniani ni kandamizi. All government are repressive. Ukiangalia kuanzia government ya colonialism, the government pursues its own interest. Ukiangalia hizo serikali zote zimekuwa, zingine zimekuwa socialist government, zingine zimekuwa democratic kiasi, na zingine pia zimekuwa dictatorship, na zingine zinafuata kleptocracy, ambazo nyingi ya hizi serikali hazina a certain ideology. Na ideology ya serikali nyingi ni self, zinajifanya zenyewe ni egocentric, zenyewe zinufaike. So what has happened in Kenya throughout history is that ukiangalia serikali ambayo ilikuwa ya Kenyatta, Kenyatta baada ya kuona ya kwamba kuna watu walikuwa wanamupiga na wengine walikuwa wamemsaidia, na ndiposa hata Gachagua hatakikani kulalamika sana, aangalie the relationship ambayo ilikuwa baina ya Jomo Kenyatta na Tom Mboya. And yet Tom Mboya was assassinated in 1969. Ukiangalia hivyo hivyo utaona ya kwamba JM Kariuki 79 naye hakuwa. Kwa hivyo na ukiangalia Jaramogi Odinga ndiye alikuwa amesema ya kwamba ati Jomo Kenyatta hawezi unda serikali through KADU kama Jomo Kenyatta ako angali ndani through KANU. Kwa hivyo ukawa by that particular time the closest friends are also the worst enemies. Because unaangalia unaona ni kwamba mtu mmoja anakuja kusoma. So what is happening in Kenya? What is happening in Kenya, it was happened during Moi's time. What is happening in Kenya is what watu walikuwa wanasema kuhusu kamata kamata ile ilikuwa inakuja Fridays. Kwa hivyo what is happening kwa hii serikali ni kwamba wakiona ya kwamba una influence, then na hiyo ndio inafanyika kwa Natembeya, then utawekelewa kama vile Waititu aling'olewa ama vile Sonko aling'olewa. So hii mambo iko ni vile tu you just read it is the same script. The only thing is that there are different actors, but the script remains the same. Kwa hivyo hii Natembeya, nimeona serikali imekuwa na mushkil kidogo. Ikaona ya kwamba huyu Natembeya ameanza kuunganisha Waluhya. Na unajua ukianza kuunganisha Waluhya na Wakikuyu wametoroka kwa serikali, alafu bahali serikali ilikuwa inaona kama inamtumaini kuhusu Waluhya, tena wapotee. Bas sasa ndiposa nimeona Natembeya amefurushwa. Lakini pia the government is doing the worst and inajitafutia the worst enemies. Yenyewe serikali inajichimbia shimo. Mtu ambaye hakuwa popular, kama popularity yake ilikuwa 40%, serikali inamuongezea another 40%, sasa Natembeya yuko 80%. Ukiangalia what is happening to Gachagua, naye Gachagua amesonga sasa yuko almost na 80%. Ana control si siasa tu za Central Kenya, but sasa ameanza kuchukua siasa za Kenya mzima. So the president anatakiwa na hao advisors. Na nimesema mara mia, the difference between this regime na ile ilikuwa wakati wa Moi. Moi was a primary school teacher, but he made sure that his advisors were all professors teaching political science in hizi university kubwa kubwa. What is happening with this regime? Mtu ameambia president who is very learned, uchukue watu ambao hawajasoma. So by the end of the day, wale watu ambao unaambia waku direct wanakupotesha kwa sababu wanafikiria kwamba na yule ambaye umechukua juzi, huyu wa Raila, ile atafanya atahakikisha ya kwamba you go on the wrong direction na speed ya Safari Rally so that you never recover. So hivyo ukiangalia Mutua Makau huyu hawezi kuwa advisor wa hii regime kwa sababu hata wao wana interest. They will make sure that this government goes in the wrong direction with the speed of the lightning. Na hiyo ndio itafanyika. Kwa hiyo hiyo ndio Olo atahakikisha inafanyika kwa hii serikali. Therefore the government must come to terms. Ijue ya kwamba hawa tunaita advisors, do they still share the same ideology with the president? Na ndipo the president atajikuta pahali pabaya because what he is calling advisors watampoteza kwa sababu they are not genuine. Na hivyo ndivyo itakuwa. Then Natembeya atakuwa kingpin wa Luhya because what arrest ya jana ilifanya, imeua Musalia Mudavadi, haongei, imeua Wetangula, haongei.
So wale watu watakuwa na usemi kwa Luhyaland, watakuwa Natembeya, watakuwa Malala ambaye alikuwa anadhulumiwa hapa Nakuru. Alafu utaona ya kwamba hao sasa ndio watajaribu kuwa kingpins. Hao watu ambao wengine tunasema wote mpaka Oparanya wataisha. So the government inajichimbia shimo yenyewe. The only advice I can tell the government, can you make sure that the advisors ambao uko nao, they are learned. They are learned na wako na touch ya ground. Kama sivyo utaisha. Then hii ya Gachagua vile alisema Gachagua same inaangalia na hii anatembea. Kwa hivyo hii tunaona ya kwamba hii repression ambayo ilikuwa kuanzia wakati wa 1992 wakati wa Moi ni kama the same repression ile ilifanyika kwa Matiba, ile ilifanyika kwa Rubia, ile imefanyika wakati Sonko ametolewa, wakati Waititu ametolewa, is the same script. Therefore I can tell the government, write another script that the people will be running and will take time to understand. But if you repeat the same script, different actors, then watu wataenda tu vile hiyo nyingine yote imekuwa. Therefore, government should stop using the police. Government should stop using the agencies. Vile tu President Ruto alisema wakati alikuwa anakandamizwa, aliambia President Uhuru Kenyatta, wacha kutumia taasisi za DCI, wacha kutumia taasisi za EACC, wacha kutumia taasisi za ukandamizaji kukandamiza upinzani. Na kwa hivyo hii mambo ikiendelea hivyo, tumeiona hata East Africa, it will bring people together. Itafanya kuwe na kitu katikati. Kwa hivyo watu wakiona they are being oppressed, they will come together, running away from the government and coming kwa opposition. Hivyo hata serikali ikifungua nyumba ngapi, watu hawataona, wataona ile news ambayo wamezoea ya ukandamizaji. East Africa Community, unajua kabla ya uzinduzi mpya wa East African Community, wakati East Africa ilikuwa imevunjwa na Idi Amin Dada, wakati ambapo Julius Kambarage Nyerere aliona ya kwamba Obote anakandamizwa Uganda na akaingilia, na East Africa ikasambaratika, wakisema ya kwamba pia Kenya under Jomo Kenyatta ilikuwa inawakandamiza kiuchumi. So East Africa Community na East Africa leadership ilikuwa na one ideology, na ideology yake politically kabla ya Idi Amin Dada na wakati wa Jomo Kenyatta, ideology ni kama ilikuwa sawa because sisi zote tulikuwa tumetoka kwa ukoloni. From hapo tukaanza kupigana na neocolonialism ambayo ilikuwa imekuja through the Cold War. Kwa hivyo tukiangalia hayo mambo yote mawili, the Cold War regime na sasa tunaona ya kwamba there is a problem ambayo ina crop East Africa. East Africa is that kama vile nilivyosema, democracy na tolerance imekuwa ngumu kupatikana. So what Suluhu is doing, Suluhu anaogopa Lisa Tudu kwa sababu anaona kana kwamba yeye anaweza shindwa na nani? Na kiongozi wa upinzani. Na uremember wakati za Zambia ilianza. Unaona wakati Zambia ilianza, vile tumeona hivyo hiyo mfumo ikija hivi, there is a problem and there is an ideology that is happening. Hapa ukiangalia watu wote Kenya, hii Gen Z nini ilienda halafu ikaenda mpaka Uganda na ikaenda pia Tanzania. So my fear is that Suluhu anafear kukiwa kina Karua wakienda na ionekane wataleta huo msisimuko wa kisiasa na iwe na international limelight. Na that's why unaona wale watu walienda hapo ni Martha Karua, unaona ya kwamba former CJs au ni watu wakubwa wa kisiasa, na kwa hivyo wakienda international community itamulika hizo, na that's why unaona Uganda inaambia Kenya ishike Besigye na anashikwa, lakini sisi tukienda huko tunafukuzwa. So the ideology that is controlling East Africa is one. Other than democracy, tunachukua dictatorship which is 80%, and then we sugarcoat it with democracy which is only 10%. So we look nice kwa mataifa ya nje that we are democratic, but actually the government in East Africa are all the same. They are dictatorship sugar-coated with a linen of Democracy.